Tupo na bibi hapa ambaye anawakilisha Mutoka Foundation. Bila shaka ni mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Unaitwa nani kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakuangalia, unaitwa nani?
Anastella Mutoka. Ni mwalimu mstaafu.
Mwalimu mstaafu.
Na mwanzilishi wa Mutoka Charles Foundation. Mbali na hapo, tutaendelea kuwaandikia vitabu kuhusu uhifadhi wa mazingira, mfano anga hewa, atmosphere, wajue ikoje na faida yake kwetu sisi na viumbe hai wengine, maji, udongo na usafi wa mazingira in general.
Je, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kuhamasisha swala zima la mazingira?
Sisi hatuna changamoto haswa, ni changamoto ambayo tutakuwa nayo ni kupata fedha za kutosha ili vile vitabu visambazwe mashuleni. Ndio changamoto kubwa tulionayo.
Je, unaonaje mwitikio wa wanafunzi ambao mnakutana nao katika mashule ambayo mnatembelea kwa ajili ya upandaji miti? Mwitikio ni mkubwa au bado unasuasua?
Wanafunzi wanapenda sana kushiriki katika hizi shughuli za uhifadhi wa mazingira. Wanapenda sana na wanajisikia vizuri kushirikiana na watu wazima katika uhifadhi wa mazingira.
Kuna wazee wengine ambao wamestaafu katika majukumu yao, lakini wameamua kukimbilia vijijini. Wanasema kwamba sisi mjini tena hatupawezi kwa sababu umri umekwenda, lakini wewe bado upo na bado unaendelea kufanya kazi na kazi unaoifanya inaonekana ina tija katika jamii. Unalokuambia lipi wale ambao wamekata tamaa na wameamua bora warudi majumbani?
Sidhani kama wamekata tamaa, ni uamuzi. Sisi walimu tuna, yani hata ukistaafu ule walimu, ule mwito wa walimu hauishii wakati wa kustaafu. Tunapenda sana kuendelea kuwasaidia watoto wadogo, vijana, hata kuwashauri, kuwapa ushauri. Kwa hiyo mimi nimependa sana kuwasaidia watoto wadogo wajue umuhimu wa mazingira yao na washiriki katika kuhifadhi mazingira.
Sasa neno la mwisho kuambia Watanzania ambao bado hawajajua umuhimu wa utunzaji wa mazingira?
Ni vigumu sana kuwafundisha watu wazima kuhusu uhifadhi wa mazingira. Ni rahisi sana kuwafundisha watoto, maana watoto kwanza ubongo wao unapokea kila kitu na unahifadhi. Watu wazima wanakuwa na mambo mengi sana ambayo wanaona ni ya muhimu kuliko uhifadhi wa mazingira, kwa sababu hawajui umuhimu wake. Kama nilivyosema, mimi nimesoma miaka 17 lakini sikufundishwa kuhusu mambo ya uhifadhi wa mazingira. Hata kufundisha sikufundisha mimi wakati nikiwa mwalimu, sikufundisha somo la uhifadhi wa mazingira. Ni siku hizi hizi tu ndio somo la mazingira limeingizwa katika silabasi ya mashule, na tangu darasa la tatu, yani watoto wanafundishwa uhifadhi wa mazingira tangu darasa la tatu, ambalo ni kitu muhimu sana.